Bebe iko chini. Bebe leo eh? Natoka mkunyonya busubuhi na wakukula magharibi. Amen. I just confused you. Hey, Mungu wangu. Nimepoteza kitu hapa. Nilitupa asubuhi. Eh? Unaona tafuta.
I'm looking for something.
Pascal, haukuona Biblia yangu?
You didn't see my Bible?
Inapotea?
It was lost.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's my topic is in front of you.
Na kichwa changu cha neno kiko mbele yenu tayari.
God is sick for you.
Mungu yuko na kutafuta.
Can you tell your neighbor,
Unaweza kuambia jirani yako,
God is sick for you?
Mungu iko na kutafuta.
Hallelujah. Can you hear me?
Je, unaweza kunisikia?
Tell your neighbor, God seeks for you.
Ambia jirani yako, Mungu iko na tafuta. Iko na kutafuta.
Tell your neighbor very well.
Iko na kutafuta.
This is an amazing day.
Hii ni siku nzuri sana.
God is sick for you.
Mungu iko na kutafuta.
Rakashireba.
Hallelujah.
Roshekерibaba.
Hallelujah.
Seigneur Dieu, merci. Nous te bénissons encore, Yahweh, pour ta présence, pour la joie que tu as versée sur tes enfants, Yahweh.
Merci Seigneur. Tunakubariki tena kwa ajili ya uwepo wako, kwa ile furaha ambayo umetia ndani ya watu wako.
Merci, Saint-Esprit, l'ami fidèle.
Asante Roho Mtakatifu, rafiki mwema, nakupenda sana magharibi ya leo, katika jina la Yesu Kristo.
Je t'aime beaucoup ce soir. Au nom de Jésus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is sick somebody tonight.
Mungu yuko anamtafuta mtu mmoja magharibi ya leo.
And I would like just to say thank you to all the committee
Nitaenda kusema asante kwa kamati yote
to allow me again to come before His saint, the saint of God, and to deliver the word of God.
ambayo imenipatia na fursa hii ya kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu na kuwapatia neno la Mungu.
And I would like to thank you too for your faithfulness,
Nitaenda pia kutoa shukrani zangu kwangu kwa uaminifu wenu, kwa kujitoa kwenu.
for your commitment. I always see you in the presence of God.
Na waonaka kila siku katika uwepo wa Mungu.
Can you clap for yourself?
Unaweza kujipigia peke yako makofi na vigelegele.
Say, God, thank you. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Because I would think myself, I don't know who I was supposed to be.
Na nitaenda pia kusema asante. Mimi sijui ningelikuwa wapi.
You know, on September 22nd,
Le 2 septembre
I went through an accident
nilipitia katika ajali na Mungu akaniokoa.
and God saved me. What do you want me to do?
Unapenda mimi nifanye nini?
You want me to hide myself?
Unapenda nijifichike?
I'm going to preach.
Nitaenda kuhubiri.
I'm going to spread the word of God.
Nitaenda kutangaza neno la Mungu.
You want or not, I'm going to spread it.
Usipende wazo usipende, nitaenda kuitangaza.
Wherever I found myself, I'm free.
Nikijikuta pale kwa nitajikuta niko huru.
The freedom Jesus gave to me is to spread good news.
Ile huru ambayo Yesu Kristo amenipatia ni kutawanya wala kutangaza neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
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 And brother, can you give me the verses?
Kaka yetu tusaidie na verse.
I want everybody to watch the verses on the screen.
Mimi napenda kila mmoja aangalie.
Our first verses is Genesis
Na verse yetu ya kwanza inaanza katika kitabu cha Mwanzo 3 na 9 yake.
3 and 9. Then the Lord God called to Adam
Bwana Mungu akamwita Adamu
and said to him, where are you?
akamwambia, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Tell your neighbor, where are you right now?
Ambia jirani yako uko mahali gani hapa?
The second scripture, let's read all the scripture.
Na ya pili, acha tusome maandiko yote.
Ezekiel chapter 22
Hii inatoka katika kitabu cha Ezekia 22
and verse 30.
na 30 yake.
My sister, you just turn around. We provide for you there. We need to go together there. Just make it easy. English. So I saw for a man among them who will make a wall or wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao ajenge ukuta na kusimama katika pengo mbele zangu kwa ajili ya nchi, ili sikumwona
But I found no one.
hata mmoja.
See, I was looking, I didn't find anything.
Nilikuwa nikiangalia nikitafuta sikumuona hata mtu.
No one said, Pastor, what? I'm here.
Hakuna hata yule alisema pastor mimi niko hapa.
Choose me. I see like you're looking something.
Nichague mimi nilikuwa naangalia kitu hapa.
I'm here.
Niko hapa.
Nobody said nothing.
Hakuna mtu alisema jambo lolote.
I was looking.
Nilikuwa niko naangalia.
Nobody answered.
Hakuna mtu ambaye ameitika.
Nobody respond.
Hakuna mtu ambaye aliitika.
Really? But today you're going to respond.
Lakini leo utaenda kuitika.
The third scriptures.
Na verse zetu za yetu ya tatu.
We need verse. Well, brother, you're doing a good job.
Kaka uko unatufanyia kazi nzuri.
Brother James, thank you so much.
Kaka James, asante sana.
Isaiah 6:8.
Hii ni kitabu cha Isaya 6:8 yake.
Also, I heard the voice of the Lord saying, whom shall send?
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikasema, ni mtume nani?
And who will go for us?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Then I said, here I am, send me.
Ndipo nilisema, mimi hapa nitume mimi.
Nani anaweza itika ni mtume sai?
Who want to be sent?
Yeah, you're good. You're good. You good. Come on. Amen. Who's ready to be sent?
Nani yule yuko tayari kutumwa?
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
And my last verses, because I'm going to combine because of time.
Kwa ajili ya muda nitaenda kutia yote kwa pamoja.
I'm going just to go through. Hallelujah. And we're done.
Nitaenda kupita kwa yote. Ya mwisho verse iko katika kitabu cha Yohana, na jina yangu mimi ni Yohana
And John, my name John, 4, verse 23, say this, but the hour is coming,
4:23 inasema, lakini saa aja nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli,
and now is, when the true worshipers worship the Lord, Father in spirit and truth. For the Father is seeking such to worship him.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, sister. You are interpret me.
Asante sana.
You know, I tried to catch you because I was very frustrated because you cut the song. I was supposed to slap you because today is my preaching. Today, I thank God. Thank you for making everybody happy, brother. Thank you for that moderation.
Asante sana kwa kaka ambaye ametuongoza.
Because we come to collect joy in the presence of God.
Kwa sababu tulikuya kutafuta furaha katika uwepo wa Mungu.
And you lead, you try to make a way before I come to the pulpit.
Na ulitafuta njia mbele nikuye katika hapa kuzungumzia.
And thank you, sister.
Asante sana dada.
You see the atmosphere.
Uliangalia uwepo.
The atmosphere was in the presence of God.
Uliangalia uwepo ya Mungu.
The presence of God is still here.
Uwepo wa Mungu ilikuwa mahali hapa.
I can feel it.
Ninaweza kuisikia, ninaweza kuigusa, ninaweza kuitembelea, ninaweza kuichezea.
I can touch it. I can walk it. I can dance in it. Because the presence of God is in here.
Ile ni uwepo wa Mungu iko mahali hapa.
Say, shout hallelujah.
Lalamika haleluya.
Oh, hallelujah, baby.
Haleluya, mtoto uko pale.
Baby, hallelujah.
Bebe wako haleluya.
He's working with me today.
Iko pamoja na Mungu.
Hallelujah. We just read the four scriptures
Amen. Tulisoma maandiko ine tofauti
and I gave you my topic.
na nishakupatia kichwa changu cha neno.
My topic is very easy.
Na hii kichwa cha neno iko kawaida sana.
God is looking for you.
Mungu yuko anakutafuta.
God. Can you imagine God?
Mungu, unaweza kujifikiria Mungu ni nani?
Who's God? The creator of everything.
Ule ambaye ni muumbaji ambaye ameumba yote.
Tonight is looking for you and me.
Magharibi ya leo iko anakutafuta wewe na mimi.
Wow. God.
Mungu,
Why can you ask you a question?
unaweza kujiuliza hii swali.
Ask yourself. This afternoon, God is looking for me.
Unajiuliza swali peke yako. Hii magharibi ya leo Mungu yuko ananitafuta mimi.
This afternoon, God is looking for type
Hii magharibi ya leo Mungu yuko anakutafuta. Iko anatafuta vitu vine. Vitu vine.
of people.
Oh, watu wanne.
God is looking for type of people.
Mungu iko anatafuta watu. Oh, hali nne ya watu.
Hallelujah.
Amen.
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 I'll go very slowly. Don't be afraid.
Nitaenda pole pole sana na mashaka.
I'm okay. I'm going to come down.
Mimi nitaenda kujishusha kidogo.
Hallelujah. Even the time, if the time is finished, I'm going to request them to add me to next Sunday.
Amen. Hata kama muda naisha nitawaambia tena wanipatie ingine muda.
Just let's go.
Acha tuendelee.
Amen.
Amen.
God looking first.
Mungu iko natafuta ya kwanza.
How? How the Creator can start to looking?
Je, muumbaji anaweza weza kutafuta?
Because it's, you know what I say is a self-sufficient.
Anajieneza yeye peke yake.
Yes.
Amen.
It's self-sufficient.
Anajieneza yeye peke yake.
That is his name.
Ndio jina lake yeye.
Why is still searching?
Kwa nini akingalika anatafuta?
Let me tell you, it's because of his love.
Acha nikuambie, ni kwa sababu ya upendo wake.
If God does not love you, He will never look for you.
Kama Mungu hakupendi, hawezi kukutafuta.
That's why he left the heaven and went to the garden where he placed Adam, and he started to search for him.
Ndio kwa maana aliacha mbingu zake akakuja katika bustani akamtia Adamu na akaanza kumtafuta.
And Adam was hiding somewhere.
Na Adamu alikuwa akijifichika fasi moja.
But God said, I'm looking for you.
Na Mungu akasema niko nakutafuta, uko wapi Adamu?
Where are you? Because it's God.
Kwa sababu ni Mungu.
Number one is God.
Ya kwanza ni Mungu.
You know, in the name of the Lord is omnipresence.
Unajua jina ya Mungu? Ni Mungu ambaye yuko mahali kote.
Yes, it's omnipresence.
Iko mahali kote.
He was there.
Alikuwa pale.
Everything Adam did, God saw him.
Yote ambayo Adamu amefanya, Mungu ameyaona.
When he sinned, God saw him.
Wakati ametenda dhambi, Mungu ameyaona.
When he was sinning, even before he sinned, God saw him.
Wakati alikuwa akitenda dhambi, hata mbele atende dhambi, Mungu amemwona.
You cannot hide in God.
Hauwezi kujificha Mungu.
Where are you going to hide in God?
Utaenda jificha wapi?
Where?
Wapi?
Because he's a creator.
Kwa sababu yeye ni muumbaji.
And number two is God
Ya pili, Mungu
omnipotent. Omnipotent. Wa nguvu yote.
wa nguvu yote.
Yes.
Wa nguvu yote.
It's capable for everything.
Iko na uwezo ya yote.
Hallelujah.
Amen.
He has the power even to stretch his arm, to catch Adam, to save him before sin,
Iko na uwezo. Anaweza kunyorosha hata mkono wake na anamkamata Adamu na kumnyanyua mbele afanye dhambi, wala kumwacha aendelee kutenda dhambi,
or to leave him just to watch him, because he has a plan. God has a plan for this world.
kwa sababu alikuwa na mipango kwa hii dunia.
Amen.
Amen.
And God is omniscient.
Na Mungu
Omniscient. Omniscient. Anajua vyote.
anajua vyote.
Anajua siasa, anajua vocabulaire, anajua geometry, anajua geography, anajua mathematics, anajua lugha yote mathematics.
Anajua vyote. Anajua vocabulaire, anajua science, anajua geometry, anajua geography, anajua mathematics. Oh, he knows everything.
Everything. Can you imagine someone who knows everything, but is looking for you and me?
Unaweza kujifikiria mtu ambaye anajua kila kitu, lakini kuna kutafuta wewe mwenyewe.
Who I am?
Mimi ni nani?
A dust,
Vumbi.
mud, matope,
Vumbi, matope,
flesh,
mwili,
a sinner.
tenda dhambi.
I deserve, I don't deserve
Mimi sistahili hata kidogo,
even little, even to come close to the throne of God.
hata kidogo, hata kukua kando kando ya
I don't deserve it.
kiti ya Mungu.
But God, He said, I'm coming down for you, John.
Lakini Mungu akasema, niko na shuka tena kwako wewe John.
I leave my seat for you and for everybody here.
Niliacha kiti changu kwa ajili yako wewe na mimi na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Ha!
Hey.
I ask myself three questions.
Nilijiuliza swali tatu.
I say, how can God who knows everything seek?
Je, huyu Mungu ambaye anajua kila kitu anaweza katafuta?
All those questions is in front of you. How can God who knows everything seek?
Je, huyu Mungu ambaye anajua kila kitu anaweza katafuta?
How come?
Inawezekanaje?
Because I say,
Kwa sababu nilisema anajieneza peke yake.
it's self-sufficient. You have everything.
Iko na kila kitu.
All the world is full of his richness.
Dunia yote inajaa mali.
Because he sits on the seat.
Kwa sababu anaketi katika kiti.
It is full in this world.
Iko inajaa hii dunia yote.
In America,
Amerika, Marekani, Asia, Afrika na Ulaya na Australia iko pale.
in Asia, in Africa, in Europe, Australia, is over there. Because it's God.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
He can touch everything.
Anaweza kugusa kila kitu.
He can do everything.
Anaweza kufanya kila kitu.
How can God, who is everywhere, looking for someone, a flesh man, a mad, a sinner?
Je, huyu Mungu ambaye yuko mahali kote anaweza kumtafuta mtu ambaye ni ina mwili, mwenye dhambi, mwanadamu?
I know you insult the sinner. You insult the sinner. Wewe unatukana watenda dhambi.
Oh, wewe unatukana kwa watenda dhambi.
Unawadharau.
Unawadharau.
But God
Lakini Mungu iko na watafuta.
is looking for them. Because that's why Jesus died on the cross.
Njo kwa sababu njo maana Yesu Kristo alikufa msalabani.
If you are perfect, you are clean, you are saint,
Kama wewe ni mtakatifu, hauna nani dhambi yoyote, nafasi yako ni mbinguni.
your place is in heaven. If you want right now,
Kama unapenda hata sasa, unaona tu mbinguni hata sasa.
go to heaven right now. Who want to go to heaven right now?
Nani anapenda kwenda mbinguni sasa?
Oh, because you are perfect. Can you fly like angel?
Kwa sababu wewe unajeneza. Wewe tunaruka kama vile malaika.
I'm perfect.
Useme mimi ninajieneza, niko mtakatifu, sina dhambi, ninaweza kuruka, ninaweza kuruka kama vile malaika.
No sin. I can fly. I can fly like angel. But we are going to catch you if you are not witch.
Lakini tutaenda kukamata kama uko mlozi.
Amen. Say, tell your neighbor, no, I'm angel.
Ambia jirani yako,
I'm not witch.
mimi niko malaika sio.
Amen.
Amen.
How can God, who can do anything, ask for help?
Ni jinsi gani Mungu yule ambaye anaweza kufanya yote anaweza akalomba msaada nije.
Msaada. How? Wow.
Wow.
God, the creator.
Mungu muumbaji.
No, I'm not, I don't believe so.
Siamini mimi.
But tonight, yes.
Lakini magharibi ya leo ndio.
Hallelujah. Because it's God.
Amen. Kwa sababu yeye ni Mungu.
Yeah, because we call him God, he can do anything.
Kwa sababu tunamuita yeye Mungu, anaweza kufanya yote.
But he's looking for Papa Salome.
Lakini kuna mtafuta Pastor Rame.
He needs you. He needs you to be here.
Anakuhitaji.
He needs you to use you.
Anakuhitaji kwa mahali hapa.
He wants you to lead people.
Anahitaji akutumikishe.
He wants you to seek every sinner where they are found.
Anataka uongoze watu. Anapenda uende kutafuta watenda dhambi wote pale ambapo utawakuta.
You need sometimes to leave the church.
Uko na shida ya muda ili ufanye kanisa, uende nje.
Go outside. People that die with sin.
Watu wiko wanakufa na dhambi.
What are you doing here?
Uko unafanya nini mahali hapa?
We need to go outside and preach the word of God to those that never received the word of God.
Tunatakiwa kwenda nje na kuhubiri neno la Mungu kwa wale ambao hawajawahi kuipata neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That's the reason why he's looking for you and for me.
Ndio kwa maana iko na kutafuta wewe na mimi.
Hallelujah.
Amen.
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 And God, you know, God is a creator.
Na Mungu, unajua Mungu ni muumbaji.
I'm sorry.
Samahani kidogo.
I don't know my voice because I'm still baby.
Sijui kama ni sauti yangu kwa sababu mimi ningali mtoto mdogo, mtanihurumia.
You need to forgive me. You know what I need to tell you, my brother and sister?
Unajua nini ambayo napenda kukuambia ndugu na kaka?
You have to collaborate
Unatakiwa kuishi katika ushirikiano na Mungu.
with God. Hallelujah.
Amen.
We must collaborate with God.
Tunatakiwa kuishi katika mashirikiano na Mungu.
Because God, when he loved this world, he creates you from his own image.
Kwa sababu Mungu wakati alipenda ulimwengu alikuumba wewe kwa sura yake mwenyewe,
That you be like himself.
ili upate kuwa kama yeye, uonekane kama yeye,
Like you look like him. You act like him.
ukue kama yeye, ufanye kama yeye, uongee kama Mungu, utembee kama Mungu, uone kama Mungu.
You speak like God. You walk like God. You can see like God. But sometimes we don't reach that level.
Lakini mara nyingine hatufikie ile hatua kwa sababu hatutaki kuhusiana na Mungu.
We don't want to collaborate with God. Hallelujah.
Amen.
Why you don't want to collaborate with your creator?
Kwa nini hautaki kuingia katika mahusiano na Mungu?
Is the only one who creates you
Ni yule peke yake ambaye amekuumba
from his own image.
kwa mfano yake mwenyewe.
Let me tell you, we need to start to collaborate with God.
Acha nikwambie, tunatakiwa kuanza kuhusiana na Mungu.
You must collaborate with him.
Unatakiwa kuhusiana na yeye kwa hiyo mfano ya Mungu.
The image of God is a capable God.
Ule Mungu ambaye ana uwezo, unatakiwa kumpenda, unatakiwa kumfuata.
You need to love him. You need to follow him. If you don't want to collaborate with God, there's a lot of stuff we are going to miss.
Kama upendi kuhusiana na Mungu,
We are going to miss a lot of stuff.
kuna viti vya mingi ambavyo tutaweza kuvikosa.
Amen.
Amen.
If you don't want to collaborate with God, you miss a lot.
Kama haupendi kushirikiana na Mungu, utapoteza mengi.
Oh, this is it looks like a, but maybe I can say amen and then finish preaching.
Hallelujah.
What kind of preaching do you want? Yeah, I'm able to stop.
Inaonekana na tusema tu amen na mimi naishia pale.
Hallelujah. Because I can speak about collaboration.
Kwa sababu niko naongelea kuhusu mahusiano.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because God has all the capacity to do whatever he wants, you know, even to answer you whatever question you have right now.
Kwa sababu Mungu anayo uwezo wote hata kukujibia swali ambayo unayo magharibi leo.
Any problem you have right now, any situation you have right now, God has a capacity to say right now, after this church, after this service, Mama Ida, I'll give you a helicopter outside.
Shida yoyote ambayo unayo mahali hapa, tatizo zote ambayo unayo mahali hapa, Mungu anayo ile uwezo ya kusema hapa sasa, katisha kanisa, kisha hii kanisa, Mama Ida, nitakupatia helikopteri nje.
God is God. You cannot change him.
Ili ndio Mungu hawezi kumbadilisha, anaweza kufanya yote.
He can do anything. Yeah, you can just see someone is coming inside and they give you the key.
Unaweza kuona tu mtu anakuja anakupatia funguo.
Yeah. Amen.
Amen.
Remember when we come to Catholic, everybody were crying, but they give us cars.
Kumbuka wakati tulienda kwa Katoliki, walitupatia magari.
Whose refugee come, they give them car here.
Warefisha gari walikuwa hapa wakawapatia magari.
We have favor, brother.
Tulikuwa na neema kaka.
We came the same agency.
Tulikuwa katika agence moja.
You get a car, get a car.
Alipata gari, nikapata gari ya bure.
Freely.
Tukaanza tembea.
When everybody they do this, that time, when you have do this here, we came for Pastor Rome, they gave us cars.
Wakati wote walikuwa wakitosha jasho ili wapatie. Wewe pale ulikuwa unafanya hivi. Tulikaa na Pastor Home wakatupatia gari.
I never buy a car.
Mimi sikuuzaka gari.
That is the sign of favor.
Ile ilikuwa ni alama ya neema.
Because we collaborate with God.
Kwa sababu tulishirikiana pamoja na Mungu.
And God respects us.
Na Mungu akatuheshimisha.
And God honor us.
Na Mungu akatuheshimisha.
As the Bible says, if you serve me, I'm going to honor you.
Kama vile Biblia inasema, ukinitumikia nitaenda kukuheshimisha.
God honor us.
Mungu alituheshimisha.
Don't be jealous. Why you look me like that?
Usikuwe na wivu. Usikuwe na wivu.
Yeah, God is going to respect us.
Mungu alituheshimisha.
Because I said to serve him outside of America.
Kwa sababu nilianza kumtumikia nje ya Marekani.
Hallelujah.
Amen.
You know, sometimes there's some men that will never go to heaven.
Unajua mara nyingine kuna watu ambao watafika mbinguni.
Why?
Kwa sababu gani?
They don't want to collaborate with God.
Hawapendi kushirikiana pamoja na Mungu.
Because you keep and blame yourself.
Kwa sababu unabakia unajilaumu peke yako.
Because you don't know the word of God.
Kwa sababu haujui neno la Mungu.
You know, as I know the word of God,
Unajua kama jinsi mimi najua neno la Mungu,
nothing it can block me to serve the Lord.
hakuna kitu ambacho kitanizuia mimi nisimtumikie Mungu.
Because I know the word of God.
Kwa sababu ninajua maandiko ya Mungu.
I search the word of God.
Ninatafuta maneno ya Mungu.
I talk to people of God.
Ninaongea na watu wa Mungu.
I speak to men of God.
Ninaongea na watu wa Mungu.
I ask them questions.
Ninawauliza kama swali.
And when I come to the pulpit, I have confidence to serve the Lord, to deliver any word.
Na mimi nikikaa public, mimi nakuwa na ile kujiaminia ya kumtumikia Mungu. Kupana ile neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
When you refuse to cooperate with the Lord
Unapokataa kushirikiana pamoja na Mungu
and you decide or you choose to go to hell,
na
una decide na unachakua kwenda kugena, unaamuru. Yes, thank you.
unaamua kwenda jehanamu.
Wewe utakuwa interpret na wewe. Paka zukala mkichu vile kwa sababu.
Don't just sit there, you have to translate here.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Praise the Lord. We thank God.
Amen. Tunashukuru Mungu.
God is amazing.
Mungu ni Mungu wa mzuri sana.
When we collaborate or we cooperate with God, He's going to save us.
Wakati tunashirikiana pamoja na Mungu, ataenda kututumikia.
Because He saved us since the beginning.
Kwa sababu alienda kututumikia kwanza mwanzo.
God is save you before even you believe in Him.
Mungu iko na kutumikia mbele hata umuaminie yeye Mungu.
Can somebody say amen?
Oh,
God saved you
alikukomboa mbele umukubali Yesu Kristo.
before you accept Jesus. God knew that you are going to become a Christian.
Alijua ya kwamba utakuwa Mkristo siku moja.
He knows that you are going to choose one way in the way of Jesus.
Alijua kwamba utachagua ile njia moja na ni ile njia ya Yesu.
He knows.
Alijua.
He knows.
Anajua.
Before you are in the side, inside your mom womb,
Mbele hata uwe ndani ya tumbo la mama yako, Mungu alijua utakuja hapa Tucson, utakuja na utaanza imba hapa.
God knows that you come here in Tucson. You come and start sing here. Yeah, God knows.
Mungu alijua.
Yeah.
Yeah, alijua.
Yes, Ali, yes, He knows.
Yeah, alijua.
Nobody can terrorize you, my brother.
Hakuna yule mwenye atakupatia hofu.
Nobody can intimidate you.
Hakuna yule mwenye atakuintimidate.
When you believe in God, you start to collaborate with God, you cooperate with God, you need to have your self-confidence that the God I believe will never forsake me.
Wakati unamwamini Mungu, unaanza kushirikiana na Mungu. Unaanza kushirikiana na Mungu. Unapatakiwa kuwa na ile uaminifu ndani yako, kwa sababu Mungu ambaye mimi namwamini hawezi kuniachilia.
Because I'm in the image of God.
Kwa sababu nimeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
See how God loved Adam.
Angalia jinsi Mungu alimpenda Adamu.
Even Adam ran away from God because of love of God.
Hata kama Adamu amekimbia kwa sababu ya upendo wa Mungu, alikuwa chini ya dhambi, alifanya dhambi, alimuuzikisha Mungu, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akasema hapana, sitakuachilia kwa sababu uko uchi.
He was under sin. His sin, it disappointed God. To see the love of God. God said, no, I will never leave you because you are naked. Si tukiona batu beko buji tunapika makofi.
But if we see people who are naked, we start clapping.
Ah, unaona mambama na foto.
We start even taking photos.
No. It's a sin. Kama unaona mtu anaacha mwenzake butupu pasipo nguo. If you see somebody, undress somebody without clothes, don't laugh.
Ukiona mtu anamvua mwingine nguo, usicheke.
Don't laugh. Don't even make a comment.
Usifanye hata comment.
Because God himself, because of Adam, God came down.
Kwa sababu Mungu peke yake, kwa sababu ya Adamu alishuka chini akaanza kumtafuta kwa sababu alikuwa chini ya dhambi.
He was looking for him because he was under sin. And God says, I'm going to kill an animal.
Na Mungu akasema, nitaenda kuua nyama, nitaenda kumwaga damu na kukamata ile ngozi, ngozi ya mnyama, na akaenda kufunika ile uchi, akafunika uchi wa damu.
I'm going to spread blood. And he take the skin of the animal and he covered that neck, your nude. Hallelujah. If God leave his seat and come down for Adam,
Kama Mungu alishuka kwa sababu ya damu.
because, Adam disappointed God.
Unajua Adamu alimhuzikisha Mungu.
Let me disappoint you if you are going to call me on the phone.
Acha nikuhuzikishe na wewe. Kama utaenda kunitaka.
When I disappoint you, I go, Sister Onela,
Kama unanihuzikisha. Sister Onela. Yeah, decline.
You just put that one decline.
Oh, that day, Pastor, I was not at home.
Na kisha pale anasema ile siku pastor sikuwa kwa nyumba.
I was at work. God sees you.
Mungu alikuona.
You delete me. You kick me out because I disappoint you.
Ulinifuta kwa sababu nilikuzikisha.
And God sees your heart.
Na Mungu ameona roho yako.
God can see, but I cannot see.
Mungu anaweza kuona, lakini mimi sitaona.
We need to be careful.
Tunatakiwa kuwa na angalisho.
We need to be careful.
Tunatakiwa kufanya angalisho.
Because if God, and the Bible said God, he went to seek Adam, and he found him naked under sin.
Kwa sababu kama Mungu na Mungu, Biblia inasema Mungu alienda kumtafuta Adamu, akamkuta Adamu iko uchi chini ya dhambi.
Whoa!
Ho.
Especially when you hear that someone did sin.
Na mara nyingine pale ambapo unajifichika sema mtu alifanya dhambi.
Tentesu. Yeah. Mungu anamweka yulu.
Hey, God put him out. Hey, you doing that?
Unafanya vile. Check your life too.
Check your life. Oh, angalia maisha yako pia.
There's no small or big sin.
Oh, hapa kwake dhambi ya kidogo na ya kabambe.
Every sin is sin.
Kila dhambi ni dhambi.
Every sin is sin.
Dhambi yote ni dhambi.
There's no small, there's no coverage, there's no big, there's no bigger.
Hakuna ya kidogo, hakuna ya kufunikiwa, hakuna ya kabambi, hakuna ya kabambi sana.
Every sin is sin.
Dhambi yote ni dhambi.
What you need to do is to run to God and to repent.
Ile ambayo unatakiwa kufanya ni kukimbilia kwa Mungu na kutubu, kutubu
To repent with your whole your heart.
na moyo wako wote.
And God is able to forgive you and to delete it.
Na Mungu yuko na uwezo ya kukusamehe na kuivuta.
You know, there's a one scripture, it makes me always happy.
Unajua kuna maandiko moja inanifanyaka nikuwe na furaha.
It's not that because I'm a sinner, but I was a sinner.
Haiko kwa sababu mimi ni mtenda dhambi na kwa sababu nilikuwa mwenye dhambi.
Hallelujah.
Amen.
I was a sinner.
Nilikuwa mwenye dhambi.
Before I come here, I was a sinner.
Mbele nilikuwa hapa. Nilikuwa mwenye dhambi.
But when you go to Isaiah 43, God said, only me, there's only one person
Lakini ukienda kitabu cha Isaya 43, mimi peke yangu kuna mtu mmoja tu ule ambaye anaweza kuosha dhambi.
can wipe the sin. Only one person.
Mtu mmoja peke yake.
Which means,
Inamaanisha
brother and sister, we're still in this world.
kaka na dada, tungali katika hii dunia.
Jesus said this.
Yesu Kristo akasema hivi.
I love Jesus.
Mimi nampenda Yesu Kristo.
He said this.
Akasema hivi, uniangalie.
Look at me. When you pass in front of me, I look at you.
Unapopita mbele yangu nilikuangalia. Hey.
When Brother Pascal passed here with very good suit, you look at him.
Wakati Brother Pascal alipita hapa na akiona anaangalia, hey.
Kama hata alikuwa bwanangu.
If he was my husband.
It's a sin.
Ile ni dhambi.
Jesus said, inaanzaka mawazo.
Yesu Kristo anasema, it start by your thought.
Umu tu. Ukisha waza tu.
Your thought. If you think about it, yeah, Pascal, you were nice.
Pastor Pascal anafanya bien. Kama alikuwa sawa wangu.
If he was mine.
Clarissa ko pale.
Yeah, Clarice is there.
Mimi mroho unasema kama alikuwa sawa wangu.
But in your heart, you say, if he was mine.
Utafanya dhambi.
You have seen already.
Kisha unatokelea basi, mie, sijabala bafanye dhambi.
And then after you say, those people sin, but not me.
Wewe utafanya dhambi mawazo, tunafanya mawazo kila siku.
But you sin your thoughts.
We sin every day.
Tunafanya dhambi kila siku.
Every day.
Kila siku.
Every day.
Kila siku.
Every day we sin.
Kila siku tunafanya dhambi.
You know, every day you need to repent.
Kila siku unatakiwa kutubu.
Oh, no. Say, Pastor, I'm going to stop in a few minutes.
Hallelujah.
I'm going to stop. You think I'm going to preach when I was saying I'm going to ask another Sunday.
Mnaanza tena kuhubiria tena ingine dimanche? Hapana.
God, the man who God raised from dust,
Mungu, mtu ambaye amenyanyua uvumbini.
the man who the constitution of his creation, he says is inferior. Oh my God. Institution ya Mungu, uumbaji wa Mungu wote, alikuwa anaona mwanadamu ni mdogo sana, mwenyewe kutoka mvumbi.
Oh, in God
Even before the angel.
hata mbele ya malaika.
You know, the angel was not created,
Unaona malaika wa kuumbwa,
but man, God leave the angel and come down to look for you who's sin every day.
lakini mwanadamu, Mungu aliacha wanadamu akashuka chini apende kukutafuta wewe. Wewe ambaye anatenda dhambi kila siku.
When I see my brother have a good shirt, I say, hey, yeah, you are supposed to give me that shirt.
Mimi nikiona kakangu yuko na shati ya mzuri, nasema, ungenipatia.
That is the sin.
Ile ni dhambi.
That is your shirt.
Ile ni shati yako.
If I think that you can give me that shirt in my mind without telling you, it's a sin.
Kama ninaweza kuwaza kama unaweza kunipatia wewe katika moyo wangu, mbele kukwambia ni dhambi. Tamaa.
Oh, that's God.
Ile ndio Mungu.
You need to read the scripture.
Unatakiwa kusoma Biblia.
You need to make sure you read the Bible.
Unatakiwa kufanya yote ili ufanye kusoma Biblia.
That's the reason why Jesus on the cross, he said, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Ndio kwa maana Yesu kwenye msalaba akasema Eloi, Eloi, Eloi lama sabachthani.
Father, why you leave me here?
Baba, kwa nini unaniacha hapa?
I'm suffering with Bruno sin.
Niko nateseka na hii mzigo wa dhambi, niko nateseka na hii brother Jackson dhambi, yote dhambi wananipita nayo.
I'm suffering with Brother Jack sin. Everything they put on me. How can I do? Nobody can take me here.
Nifanye nayo nini? Hakuna mtu ambaye atanitoa mahali hapa.
Hallelujah. You know that scriptures always kill me.
Unajua ile maandiko na kukana niuma sana.
The heaviness that Jesus Christ,
Ile uhakikisho kama Yesu Kristo.
oh, you know, even when he was walking with the cross,
Hallelujah, hallelujah. Hata kama pale, hata pale alipokuwa anatembea na hiyo msalaba, watu walikuwa wanajicheke,
people, they were laughing, but they forget that they were in that cross.
lakini walisahau kama walikuwa ndani ya ile msalaba.
People that were criticizing him, they forget that they were in that cross.
Watu walikuwa wanamshutumu, walikuwa wakisahau kama walikuwa ndani ya ile msalaba.
People that were insulting, they forget that they were in that cross.
Watu walikuwa wakimtukana, wakisababu ya kwamba walikuwa ndani ya ile msalaba.
People that try even to mate, they spit on him. But they forget the cross that Jesus lived.
Watu walikuwa hata wanamtemea mate, wakasababu ya kwamba hii msalaba ambao Yesu Kristo alikuwa akikamata ilikuwa kwa sababu yao, ilikuwa sababu walifanya vitu, kwa sababu ya ile mate, kwa sababu ya ile mate yao
It was because of them. It's because of that insulting. It's because of that speed. It's because of that saliva they throw on Jesus.
wakamtupia Yesu Kristo, akaichukua yote, akasema Baba, Baba, hayamalizika.
He has all this. Father, oh, it's not finished. When the cup is in front of him, the cup, the what?
Wakati ile kikombe ilikuwa mbele yake, akasema, Yesu Kristo akasema, Baba.
And Jesus said, Father. Well, you know, Jesus sometimes they deny to die.
Unajua kama saa zingine Yesu alikataa kufa,
Before you need to read very well, he said, when he cried on the cross, because the sin was very heavy,
unatakiwa kusoma mzuri pale. Wakati alilia msalabani, aseme kwa sababu dhambi ilikuwa mzito sana.
very heavy.
Ilikuwa mzito sana.
And it didn't finish by there.
Haikumalizikia pale.
Before the cup,
Mbele ya ile kikombe, Yesu Kristo alisema, Baba, Baba,
Jesus said, Father, Father, this is my blood. I'm going to share my blood here.
ni damu yangu ndio nitaenda kumwaga hapa.
Oh, no, no, if it's possible, can you pass this cup?
Hapana. Hapana. Kama inawezekana, pitisha kikombe.
Don't play with sacrifice.
Usicheze na kujitoa.
Sacrifice is something different.
Kujitoa ni kitu ambacho kiko tofauti sana.
When you see even pastor sacrifice himself, every time we come to church, we found them here.
Ukiona hata pastor anajitoa kukia kanisani, tunapokea kanisani tunamkuta hapa.
You need to thank them every day.
Unatakiwa kumshukuru kila wakati.
Everyone you come and find pastor every time at the church.
Mtu yeyote ambaye unakuya unamkuta hapa. Kila wakati unamkutaka pastor hapa kanisani.
We call it sacrifice.
Tunaitaka kujitoa.
Sacrifice is not easy.
Kujitoa iko jambo la kawaida.
Brother,
Kaka,
sacrifice.
kujitoa hata kama uko unalala, hata kama unachoka,
Even you are sleeping. Even you are tired. Even you have a problem with Mama Hilda.
hata kama uko na shida nyumbani, unasababu yote kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
You forget everything because of love of Jesus. You come to church.
Unakaa kanisa.
We don't care whatever we go through. But we want to serve the Lord.
Haijalishi nini tuko tunapitia, lakini yale ambayo tunapenda ni kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God come down.
Mungu akashuka chini.
When the first one it was, he came to found the lost.
Ya kwanza alikuwa kutafuta mwenye alipotea.
You know, I don't want to preach this preaching. Most of the time, it always take me time.
Sipendagi kuhubiria mara mingine hii kwa sababu inanikamataka muda mrefu sana.
Sometimes I tell God to stop to give me this kind of preaching. Hallelujah. Because it makes me cry the whole night.
Kwa sababu inanifanyaka nilie usiku mzima.
Amen. Because all the scripture I get from there, I've been crying.
Kwa sababu maandiko yote ambayo nimepewa ilikuwa inanifanya nilie.
Because I always see how, you know, when I watch the movie of a Passion,
Wakati niliona ile filme ya Passion of Christ inanifanyaka niwe mwenye huzuni sana.
I always, it make me sad. Amen.
Amen.
He came to look the lost.
Alikuja kutafuta mwenye kupotea.
Adam was lost.
Adamu alikuwa mwenye kupotea.
Adam was placed in a good place to dominate, to do everything, to dominate the garden.
Adamu alitiwa sehemu mzuri ili apate kuongoza, ili apate kufanya yote, ili apate kumiliki ile bustani ya Edeni.
And God gave him all the key.
Na Mungu akampatia funguo zote
Domination.
kumiliki, lakini akatupa funguo.
But he threw the key. Hallelujah.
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 But God said, the Bible said God didn't believe him. He followed him.
Lakini Biblia inasema akumwacha, akamfuata.
He followed him.
Hallelujah.
Hallelujah.
He sacrificed himself and he saved him.
Akajitoa peke yake tu. Akamuokoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. He saved him.
Amen. Akamuokoa.
It's only God can save people who can forgive sin.
Ni Mungu peke yake anaweza kuokoa watu. Yule ambaye anaweza kusamehe dhambi.
And God alone.
Mungu peke yake.
If you read at home, Mark 2:7.
Ukisoma katika kitabu cha Marko 2:7 wake.
If you can write down Isaiah 43, 11, 25.
Unaweza kuiandika sasa. Unasoma Isaya 43 na 11 mpaka 25.
You see, it's only God, only one God is capable to forgive you.
Unaweza kuona kama ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake tu anayo uwezo ya kukusamehe.
Sometimes even pastors, we can ignore to forgive you.
Mara nyingine
We can ignore.
tunaweza kufanya asamblea ya kukusamehe.
You do something wrong.
Ulifanya vitu vibaya.
I go sleep with grudges.
Mimi naenda kulala na kishirani moyo.
But God never sleep like that.
Lakini Mungu alalake vile.
No.
Hapana.
He went home on his seat.
Anakuja nyumbani. Anakaa.
He started to sing, Hosanna, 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 au plus haut des cieux.
Anaanza kuimba Hosanna, Hosanna, Hosanna plus haut des cieux.
Hallelujah.
In the highest.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Number two, I'm going to add another time.
Ya
Amen.
pili nitaenda kuongeza neno lingine.
God is looking intercessor or warrior.
Mungu kuna tafuta waombaji wala wapiganaji.
That's why we read in Ezekiel.
Ndio ile ambayo tulisoma katika kitabu cha Isaya.
God is looking intercessor.
Mungu kuna tafuta waombaji.
As Pastor always announced about the Friday.
Kama vile pastori kuna kila siku natangaza juu ya siku ya tano, kuya kwenye maombi, kuya omba pamoja na mimi, kuya omba pamoja na mimi.
Come to prayer. Come pray with me. Come pray with me. Who's warriors? We are looking warriors.
Wanani wapiganaji?
But there's no warriors in the church.
Lakini hakuna wapiganaji ndani ya kanisa.
Amen. There's warriors when there's a problem.
Hallelujah. Iko wapiganaji kama tuko shida.
When you get problem now, you know that the prayer. We have prayer on Friday.
Ukikuwa na matatizo unajua kama tunaona maombi kila siku ya tano.
Oh, your amen is good, eh? Your amen is Aiden.
Amen yako ni amen. Amen yako na
I think maybe someone can say, amen.
nilikuwa na wazazi hapo, kuna mmoja atasema amen.
Pastor, how many people they come on Friday?
Pastor, watu wangapi wanakuja siku ya tano?
Count for me all these people. There's only two.
Unisabilia watu. Unisabilia watu wawili tu ndio wanakuja.
There's only two.
Wawili tu ndio wanakuja.
How do you feel when you found yourself two every Friday? Two.
Unajisikia kai kila siku ya tano ukikuta mko wawili, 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 wawili.
All prayer.
Maombi yote, maombi ni funguo.
Prayer is a key. Prayer.
Maombi.
Don't play with prayer.
Hapana kucheza na maombi.
And don't mix prayer.
Na usikose maombi.
There's a way to pray.
Kuna namna ya kuomba.
There's a way to pray and a way to play.
Kuna namna ya kuomba. Na namna ya kucheza.
Mm-hmm. Prayer is prayer.
Maombi ni maombi.
You pray
Unaomba
and you feel it.
na unaisikia.
You pray,
Unaomba.
you can feel it.
Unaweza kuisikia.
There's a sensation when you are praying, you feel like I'm praying.
Hisia kama unaomba, unasikia kama unaomba.
Don't pray because you have a problem.
Hapana kuomba kama uko na tatizo tu.
No, pray because you never know the day Jesus is going to come back.
Omba kwa sababu hujui siku ambayo Yesu Kristo atakuja.
Because if I pray for clothes, I have clothes.
Kwa sababu nikiombea manguo niko na manguo.
If I pray for food, I have food.
Kama niko na kuombea chakula niko na chakula.
If I pray for car, I have a car.
Kama niko naombea gari niko na gari.
No, pray like Jesus. When Jesus is coming,
Omba kwa sababu Yesu Kristo anakuja akukuta uko tayari.
he's going to find you ready. Or he's going to pass you by.
Wala atakupita.
Ah, yeah.
Hallelujah.
I see people like they look at me like, Pastor, are you finished?
Mimi naona watu yuko na nyangala, pastor unamaliza?
Are you finished? You finish?
Unamaliza?
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
God is looking.
Mungu yuko anatafuta.
You know, when we read the Ezekiel,
Unaona tuliposoma katika kitabu cha Ezekia.
when you read Ezekiel, he said God was looking.
Tulisoma katika kitabu cha Ezekia.
Only one person who is going to stand, who is going to build a wall and stand on the gap.
Anasema Mungu alikuwa anatafuta mtu mmoja. Yule ambaye atasimama. Yule ambaye ataenda kusimamisha ukuta na asimame pembeni.
Which means we need people who is going to stand and pray for other people.
Inamaanisha kama tunahitaji watu wale ambao wataenda kusimama na kuombea watu wengine. Hallelujah.
If you don't pray for me, I was supposed to die in that accident.
Kama uniombee mimi ningekufa mwale accident.
Because someone here is mentioned me in his prayer.
Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alisema jina langu.
He said, God, remember Brother John.
Akasema Mungu mkumbuke Brother John.
Pray for him. Oh God, see that tall man, he always jump and dance here.
Mungu angalia ile mtu mrefu ambaye anachezaka yuko na ruka ruka, yuko na kuchezea.
He dance for you. I don't care when I dance, you look at me.
Mimi sihangaika hata kama mimi niko nacheza huko na niangalia, mimi niko namchezea Mungu wangu.
I dance for my God. Hallelujah.
Amen.
I dance for my Jesus.
Mimi namchezea Yesu Kristo.
Brother Chuck,
Brother Chuck, amen.
man, I'm dance for Jesus.
Ai, nachezea Mungu.
Huh? I dance for Jesus.
Nachezea Mungu wangu.
God is looking for you to pray.
Mungu yuko nakutafuta.
Uombe.
God is looking the warriors, women and men, those are going to stand, especially this time.
Mungu yuko anatafuta wapiganaji, wanawake na wanaume, wale ambao watasimama sana sana kwa hii nyakati.
Do you know those that get the food stamp,
Unajua wale watu wanapataka food stamp, yuko wanalia
either they are crying for the next month.
mwezi ambao unakuja.
I'm not joking.
Mimi siko na nafanya,
You need to watch government.
mnatakia kuangalia gouvernement, watenda kuzifunga ma food stamp mwezi ambao unakuja.
They are going to shut up. They're going to stop. They are going to pause food stamp next month. No food stamp.
Hakuna tena food stamp.
After November, December.
Kisha November, December.
If you don't know how to economize your oil, your rice, don't expect anything from government.
Kama hujui gisi ya kuchunga pesa, mafuta, gisi hujui gisi ya kuchunga mafuta yako na mchele yako. Usitarajie kitu kutokea kwenye serikali.
Aha. Yes.
Yes.
And there will be shortage of money.
Na patakuwa pesa kidogo.
There will be shortage of money.
Patakuwa pesa ndogo sana.
Don't forget, this is the church.
Usisahau hii ni kanisa.
We need to inform, we need to tell you, this is a good news which I give to you.
Hii ni habari mzuri ambayo niko nakupatia.
If you expect that November you're going to get food stamp,
Kama ulikuwa unatarajia kama November utapata food stamp, acha tuombe Mungu.
no, let's pray God to touch. That's why we need prayer.
Ndio kwa maana tunataka maombi.
That's why tonight, let's pray.
Ndio kwa maana magharibi ya leo, acha tuombe.
Everyone is stopping that system.
Wote wale ambao na stop hii system,
We are able to open that door and to pray tonight and next month, everybody receive food stamp.
tuko na uwezo ya kufungua ile mlango na kusema magharibi ya leo na mwezi mwingine na kwa watu wote wanapokea food stamp.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Oh, it's a serious matter.
Hii ni kitu kiko serious.
They are missing of money in America.
Hakuna pesa Marekani.
Because they said there was a lot of people.
Kwa sababu wanasema kuna watu wengi wanatumikisha money, wanaweka makuta, hakuna makuta.
They use money, they keep money. There's no money. Let's pray tonight that God, God of heaven, release money, release dollars, and God is going to release it.
Acha tuombe magharibi ya leo. Mungu, Mungu wa mbinguni, oh, achilia pesa, achilia dola, na Mungu ataenda kuziachilia. Hallelujah.
Oh, nobody say amen. You don't need dollars.
Hakuna mwenye anasema amina.
Oh my God.
Oh my goodness.
Oh, money. I pray for money.
Mimi naombeaga pesa.
That's your problem. How are you going to pay your rent?
Ay. Utalipa rent yako je?
How are you going to pay your car?
Utailipa gari yako aje?
How are you going to pay your bill?
Utaenda lipa mafakturi yako aje?
Let's stand up on our feet. We are going to pray for the money and the food stamp.
Acha tena tusimame, tutaenda kuombea pesa na mafood stamp.
And God may help us. We need help from God.
Na Mungu ataenda kutusaidia. Tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu.
Yes, serious. Pray for serious.
Ya ombe kwa
Let us pray. Let us pray. Let us pray. Let us pray.
acha tuombe, acha tuombe, acha tuombe.
Let us pray.
Acha tuombe.
We are going to continue the next time they give me the pulpit. I'm going to continue.
Tutaenda kuendelesha siku nyingine ambao watanipatia nafasi.
The two remain. Father God, we say thank you. We bless your glorious name.
Baba, tunasema asante, tunaenda kubariki jina lako.
Thank you for this moment, oh Jehovah.
Asante kwa Mungu Yehova.
You granted us, oh Lord, this privilege. We come in your presence, oh Lord.
Hallelujah. Tunasema asante na shukrani kwa yote ambayo unaendelea kutenda katika maisha yetu.
We see the joy, God, flood in our presence.
Asante kwa yote ambayo unaendelea kutenda Mungu.
We saw the joy in presence, in praise, in worship, in moderation, in choir, in my mother, father, children.
Uliona furaha katika uwepo wako, katika maabudu, katika sifa, katika kuongoza, katika korali, katika baba yangu, katika mamangu, na wote ambao walikuwa katika uwepo wako.
Everybody will come in your presence. Now, God, we say thank you for that.
Baba, tunasema asante kwa yote.
Now we pray for food stamp.
Na tunaombea food stamp.
We pray, oh my, for money.
Tunaombea pesa.
God, we pray for money.
Tunaombea pesa. Yote kokote ambayo iko.
Anywhere, God, anyone is fighting money in this country, all the demonic, all the evil people, all the evil people, those that are praying night to make people suffer in this country, God, we destroy them.
Wowote leo anatafuta pesa katika nchi yote ambayo ni watu wabaya, yote ambao ni watu wabaya, wale ambao walikuwa wanaomba magharibi ili watu wapate kuteseka katika nchi, tunawaharibisha.
We call upon the blood of Jesus. We call upon the fire of God to destroy them.
Tunalika damu ya Yesu, tunalika moto wa Mungu ili wapate kuwaharibisha.
That may the Lord, we call your power that you can come and save us in Jesus' mighty name.
Ndio kwa maana Mungu tunalika uwezo wako ili upate kuja na kwenda kutuokoa katika jina la Yesu Kristo.
Kulichunda chama shiwi yenu.